Namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa msaada alioutoa kwa sisi ambao tumetelekezwa na watoto kwa ajili ya bima ya afya. Imagine kama mimi nina watoto watatu, na ishaitokea mtoto anaumwa hata shilingi 10 ndani sina.
Wengi tulikuwa tunateseka kakangu, yani ambao tulikuwa tuna watoto ambaye hatuna uwezo wa kusaidiwa. Yani mimi namuombea Mungu aendelee kumweka kwa jambo ambalo ametendea Watanzania.
Kwanza mtoto nimejifungua na matatizo Muhimbili kila siku. Mtoto ana operation za ya pili na inatakiwa aende operation ya tatu.
Kwa hilo mimi nashukuru sana, maana saa nyingine una hali ngumu, mtoto anaumwa ndani una hela, unaenda kule una bima, mtoto anatibiwa, maisha yanaenda. Sio sawa na kutoa hela hospitali na kutibiwa wakati nyumbani hata hela kula una.
Amejua kama kina mama wanahangaika, kina mama wanapata shida. Kwa hili Mungu atamlipa.
Mkuu wa mkoa aendelee kukaza moyo, asisikize maneno ya watu. Yeye ndiye ameamua kusaidia wanawake, endelee kusaidia wanawake, maana yeye ndio mkombozi wetu.